Mzee, yani kiukweli kanihuzunisha sana. Yani kweli baba, tunakutegemea kichwa cha familia, unaacha familia yako, unaenda kwa mwanamke mwingine. Alimuonaje mama? Au mama alikuwa na mapungufu yake, ina maana alishindwa kuvumilia? Hapana, baba anatukosea sana. Kakaa muda mrefu, alafu leo hii anakuja kujitokeza anasema kwamba anarudi nyumbani. Hapana, hatustahili kumsamehe. Hatustahili kusamehe kabisa. Yaani kiukweli hata kama mimi ni mwanaume, lakini kwa hapa katukosea sana. Mama kateseka mno. Katika hili nitasimamia, nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mama Brian, nilikuwa naomba mnisamehe, lakini pia mniombee msamaha kwa Brian. Naona kaondoka na hasira, eh? Naomba umbembeleze mwanao, uongee naye. Mimi pia ni binadamu nastahili kusamehewa. Najua makosa nimeyafanya, lakini ndio maana nimerudi kuja kwa ajili ya kuomba msamaha. Naamini kwenu kuna chansi ya mwisho ambayo inaweza mkanipa na tukaendelea na maisha kama ya zamani. Yaliyopita si ndwele, bali tugange yajayo. Hayo yote ni maisha. Naamini ni mitihani Mungu tu ameamua kutupa sisi, lakini tunajifunza kutokana na makosa. Mama Brian, naomba uongee na Brian pamoja na wewe mwenyewe, unipe moyo wa msamaha na kuombeni.
Hivi unadhani kwa muda wote huo uliokaa huko ukajificha kwa mwanamke wako, muda wote huko umekaa umeshatumia vipesa vyako mpaka vimeisha, hivi ulifikiri kwamba sisi huku tunaishi vipi? Hata Brian mwenyewe ana haki ya kukasirika na kukataa kuongea na wewe tena. Kwa sababu gani? Ni wewe ndio umeyataka. Hivi kama mara kwanza tungekaa tukaishi vizuri, maisha yakaenda, unadhani nini kingeharibika? Lakini uliamua kufanya mambo yako, ukakaa ukafanya mambo yako, lakini sasa hivi sasa sijui ni malaika gani amekutembelea ndio unakuja kujifanya kwamba unaomba msamaha. Eh? Hivi unafikiri hata Brian mwenyewe anaanzaje kukusamehe? Kwa nini lakini? Eh? Dominic, yani kipindi chote miaka 25 yote mpaka Brian anakuwa mkubwa sasa hivi ndio unakuja kujitokeza unasema kwamba tukusamehe. Hapana, hii kesi imekuwa ngumu. Mwanao kama hivyo unavyomuona tayari kashachukia. Sijui hata namwenda kumwambia nini, sijui, yani sijui.
Brian, sijakataa makosa yangu, ni kweli nimefanya makosa, lakini kumbuka kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Mama Brian, naombeni msamaha wenu na mimi at least nikae kwa amani. Ndio maana nimekuja hapa. Hebu imagine nimeacha nyumba ngapi huko kwenye kupita, lakini nimekuja nyumba hii. Naamini hapa kuna damu yangu na hapa ndo kuna familia yangu. Hapa ndipo nilipotoka, japo ni miaka mingi imepita, lakini msamaha wenu nyinyi utanifanya mimi nikae kwa mahali pazuri. Eh? Hebu niambie Mama Brian, ni mangapi umefanya wewe tangu hapo mwanzo mpaka sasa hivi? Na maana hujawahi kusamehe? Au wewe tangu maisha yako hujawahi kusamehewa? Naombeni mnipe msamaha na mimi nikae kwa amani. Jamani, haya ni maisha tu. Naombeni mnisamehe mke wangu, nisamehe kwa hilo.
Dominic, acha kuleta huruma yako ya kiuongo uongo hiyo. Yaani unajifanya sasa hivi ni mwema sana. Ina maana vile vitu ulivyofanya hapo nyuma ukuzani kama unatukosea, eh? Hivi nafikiri sisi ni wa mioyo ya mirahisi mirahisi kwamba tukubali tu kiasalasala. Tumekaa miaka mingapi bila wewe? Ulifikiri hatutaweza? Tunaweza, ndio maana mpaka sasa hivi tupo hai. Nilichokuwa na kuomba ni kwamba sitaweza kuongea na mwanao. Cha kufanya kaa na mwanao uongee naye. Kuhusu mimi na wewe tutazungumza baada ya kufanya maamuzi. Kuhusu mimi na wewe ni swala zito sana. Nahitaji mpaka mababu na wazee waje tusuluhishe tena, kwa sababu mpaka sasa hivi tuliamini kwamba wewe ushafariki. Naenda kuambia nini nyumbani? Eh?
Sawa, hamna shida. Nitajitahidi kuzungumza na Brian na imani atanielewa. Na kuhusiana na swala lako wewe, ni sawa, nimekubali. Tutaenda kijijini kuongea nao, nitaenda kujieleza jinsi ilivyokuwa, lakini pia naamini katika hili nitaenda kupata msamaha tukiwa kijijini. Tafurahi sana kama tukirudi tukiwa tumepatanishwa, lakini pia usisahau kuwa msamaha wako wewe ndiyo namba moja katika kufanikisha hili jambo. Naomba sana uwe pamoja nami. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Ngoja nikaongee na Brian.
Zungumza na mwanao, Kaelewane wenyewe. Lakini pia utalala kwenye chumba chako mwenyewe mpaka pale utakapofika kijijini kuzungumzana, utakapopata majibu. Na jibu likitoka la tofauti, basi baba wewe utarudi kule kule ulipotoka kwa mwanamke wako. Yaani lala, sali, omba, majibu yatoke vizuri. Nyumbani wakikataa, mimi na wewe tena basi, kwa sababu hata mwanzo pia tuliweza kukaa bila wewe, wala hatuna shida kuishi bila wewe. Ni vile tu leo umejitokeza kama mzimu ambaye umepotea njia na tumekukaribisha tu, ni vile kwa sababu ulitokea hapa, lakini la sivyo. Hey, haya, nenda kazungumze na mwanao.
Brian mwanangu, nimekuja chumbani hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza na wewe. Brian mwanangu, nilikuwa naomba kwa yale yote yaliyotokea Brian, naomba unisamehe mimi kama baba yako. Kumbuka baba ni mmoja tu na hawezi kutokea baba mwingine. Lakini pia nimeongea na mama yako, amenipa masharti ya kwamba kesho tutaenda kwa babu yako kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao. Kwa hiyo Brian mwanangu, nilikuwa naomba wewe kama mtoto wa kiume, naomba uwe upande wangu katika hili, kwa sababu naamini wewe ni mtoto wa kiume na baadaye pia utakuja kuwa baba. Haya yote utakuja kuyaona mwanangu, lakini zaidi na zaidi tusameane mwanangu.
Mimi sina kikubwa cha kuzungumza na wewe baba, lakini kumbuka nilikuhitaji kwa muda mrefu na sikuweza kupata hata chembe ya malezi yako. Hivyo katika hili mi namwachia zaidi mama, kwa sababu yeye ndiye anayejua tangu tulipotoka mpaka hapa tulipofika. Kuhusiana na msamaha wako, mimi namwachia Mungu kwa sababu yeye ndio anayejua kuhukumu. Lakini baba, umetukosea sana. Kiukweli hukustahili hata msamaha. Kwa kitu ulichokifanya baba, ni kosa kubwa mno. Kutelekeza familia yako kwenda kuanzisha familia nyingine ni swala kubwa mno, na sidhani kama huko tunapoenda tutaenda kupata suluhisho ya swala hili, kwa sababu hata wao wenyewe wanatambua ugumu wake.
Brian, kama jinsi ulivyosema kwamba wakuhukumu ni Mwenyezi Mungu, basi tuache swala hili kwake yeye, kwa sababu naamini yeye ndio atakayejua kwamba itakuwaje. Lakini yote ya yote, kama nyinyi mkinipa baraka hapa nyumbani, naamini hata huko tunapokwenda basi kila kitu kitakuwa sawa. Mimi sitaki nikupotezee muda sana, najua umechoka, basi nikuache upumzike, lakini kesho basi Mungu akijalia tutakwenda pamoja kwa babu yako na bibi kwa ajili ya kupata suluhisho ya jambo hili. Kikubwa ni kumwomba Mungu, naamini kwenu nyinyi kila kitu kinawezekana. Haya mwanangu, mimi nikutakie usiku mwema na ulale salama, ila usisahau kuwa nakupenda sana mwanangu.